Niko na aliyekuwa meneja wa Kili zamani. Sasa kuna story nataka nipige naye mbalimbali kuhusu changamoto za management. Na hii simu yangu ilikuwa special kwake kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea cha msanii wa Injili Goodluck Gozbert, kwamba management ilihusika namna kumwangusha yeye, lakini pia meneja wake alimpeleka kwa mganga ili kuweza kusafisha nyota. Sasa haya mambo ni kweli mameneja huwa wanashauri wasanii zao waende kwa waganga? Niko na meneja hapa ambaye kasimamia kazi nyingi za wasanii, lakini pia amesimamia vilabu vingi, klabu zile kubwa za maana maana ambazo wewe unaziona ikiwemo Club Velvet hapa Sinza pia. Lakini pia sasa hivi pia anafanya kazi na msanii kama Arafat Papati, Arafa Papati, I know jina la Kihindi kidogo lina ugumu wake, lakini mwamba huyu hapa. Mzee, inakuwaje?
Shwari, inakuwaje mzee?
Uko poa?
Fresh kabisa.
For the first time kuna mtu anaweza kana kufahamu hapa kwa mara ya kwanza, jina lako ni nani la sana sana sana?
Okay, mimi naitwa Sati Sembe. Mimi naitwa Sati Sembe, kazi yangu ni branding marketing manager, lakini pia nasimamia wasanii na vitu vingi ambavyo nafanya kwenye industry.
Okay. Sawa, turudi hapo kwenye kusimamia wasanii. Umefanya kazi kwa muda mrefu sana. Goodluck Gozbert, sakata lake umelisikia. Ni kweli sometimes hii management mnawaambia shauri zenu wasanii wenu waende kwa waganga kusafisha nyota, au ni yeye alikutana nalo hilo kupitia meneja wake tu?
Mzee wangu, katika vitu kama hivyo hapo, dua. Unajua wengi sana kama sisi wenye imani ya Kiislamu wengi tunafanya dua tu. Dua tunaamini na inakufanyia wepesi wa kila jambo ambalo unaweza kulifanya. Lakini mambo ya kwenda kwa waganga inategemea na imani ya mtu. Hayo mambo ya Dulla Makabila bwana.
Okay. Ni kweli kuna baadhi ya wasanii ama baadhi ya moment ambazo nyinyi huwa mnazipitia zinafanya muamini kwamba kule kwa uganga ndo kuna kila kitu ambacho kinaweza kufanya mkafanikiwa?
Katika imani kuna vitu vingi. Kuna mtu mwingine the way yeye anavyoamini, mwingine anaamini kwa mganga, mwingine anaamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inategemea na wewe the way unavyoamini. Unaweza ukaamini mganga basi nenda utafanikiwa. Ukiamini Mwenyezi Mungu basi nenda pia utafanikiwa. Inategemea the way wewe unavyoweza kuamini kwenye upande wako.
Okay. Sawa. Ulishakuwa na story na mameneja wenzako, yani any of manager yote yule, yeye akawa anaamini sana kwenye uganga, yani kwenye zile story zako, yani kwamba unasema mwanangu yule, yani jamaa anaamini sana kwenye uganga, hata story zenu kwamba mimi msanii wangu nilimpeleka huko, ushakutana naye huyo manager?
Wapo, mbona kibao tu. Wapo mameneja kibao tu wanaamini kwa waganga. Umeona, ndio maana kama mara kwanza nilivyokuambia inategemea na wewe imani yako iko wapi. Kuna mtu anaamini kwa mganga akienda atafanikiwa. Mwingine anaamini akienda kwa mwenye akiomba dua tu akaita ustaza kwamba dua anafanikiwa. Kwa hiyo inategemea na wewe unaamini nini. Unaweza ukaamini ukaenda kwa mganga na usiwe na imani usifanikiwe. Na unaweza ukaamini kwenye dua na ikapigwa dua kama huna imani pia usifanikiwe. Inategemea wewe una imani gani na unaamini vipi hicho kitu.
Sawa. Ulishawahi kushawishika sana na mtu kwambia bana Sati, bila kwa mganga tutoboe, yani lazima tusafishe nyota ili tuonekane, yani mwana tu akawa kukazania huo ushauri wa kwenda kwa mganga?
Kweli ishatokea hiyo. Kila ukifanya mambo, mambo hayaendi. Kila ukifanya kitu, kitu hakiendi. Kila ukihangaika mambo hayaendi. Umeona bwana, nikasema sasa inakuwaje? Mbona vitu kama vinagoma? Artist tunaye anafanya vizuri haendi. Wewe manager, wewe mambo hayaendi. Kwa sababu bwana sikiliza hapa, cha msingi tupige dua mzee wangu. Tafuta ustazi, tupige dua, bwana tufunge, tuweze kufanikisha malengo yetu. Lakini kweli baada ya kupiga dua mambo yamefunguka.
Is it true wasanii huwa wanarogana sana kama watu wanavyodai kwamba wanapigana vitu vizito, vikombola vya moto vilivyochangamka?
Hiyo ipo 100% ipo hiyo. Na sio wasanii, sehemu yoyote yenye riziki kuna mambo mengi. Umeona bwana? Kwa hiyo huwezi kufanikisha malengo kama utakuwa mzembe mzembe tu, lazima nayo uchangamke. Umeona bwana? Kwa hiyo naweza kusema hivyo vitu vipo, vipo kabisa. Watu wana kwenye riziki bwana, kuna vitu vingi bwana. Kuna mwingine anataka kwa mganga, kuna mwingine anataka ende huku, imradi ile riziki apate, aonekane. Kwa hiyo vitu vipo, sio kwamba hakuna, vipo hivyo vitu.
Sasa noma sana. Vipo ni vinaendelea kuwepo. Anachokipitia Goodluck Gozbert ni moja wapo ya changamoto ambayo tunaamini wasanii baadhi walishawahi kupitia ama wengine wanaendelea kupitia. Zawadi huwa zinawahukumu. Ushawahi kupitia story yoyote kama hii kuisikia mtu alipewa zawadi msanii baada ya hapo akapotea?
Watu wanazungumza, kuna wengine zawadi, kuna wengine wanakuambia okay, ukikutana na mtu fulani ukishikana na mkono ndio unapotea, lakini sina uhakika sana kwa sababu mimi binafsi haijawahi kunitokea au katika wasanii ambao nao haijawahi kutokea. Lakini issue kama Goodluck Gozbert, mwenye kujua ukweli ni yeye mwenyewe, kwa sababu hii ni swala la kiimani. Kwa hiyo kujua kwamba kweli akilala kaoteshwa, sio kafanya nini, hivyo ni yeye mwenyewe binafsi ndo anajua ukweli uko vipi. Sisi tutaweza tukatoa maoni kwa the way yeye anavyozungumza, umeona? Tunaweza tukasema kweli au si kweli, yeye ndo anajua ukweli wa hilo jambo liko vipi. Sisi tunabaki tu kama mashuhuda kuzungumza ama kusikiliza kile yeye ambacho anakizungumza kwenye upande wetu, lakini yeye ndo anajua ukweli upo vipi. Kama kweli, mbona watu wengine wamepewa zawadi na bado wanaishi? Umeona, kama mkali wenu sikapewa zawadi, lakini huyu bado yupo. Kuna watu wangapi wamegewa zawadi na bado wanaendelea?
Na mkaliona anasema gari ya chomi moto yataendelea kudunda nalo kama kawa kama dawa.
Kwa sababu yeye imani yake anasema bwana, gari mimi kwangu safi. Umeona bwana, acha atumie. Kama yeye kaona kagewa gari imetokea hicho kutokea, basi hiyo ni imani yake yeye na the way yeye anavyoona. Sio lazima kufata kile yeye anachokizungumza au kile ambacho yeye kilichomgusa. Na sio vibaya vya kukikataa ama kukikubali. Wewe tunategemea umekichukuliaje hicho kitu. Kwa hiyo hiyo imani yake. Hiyo imani yake.
Lakini unasema imani ndio humponya mtu.
Imani inampo, ukiwa na imani itakuponya. Kama yeye imemgusa, kaona bwana kweli nikiwa na ile gari mambo yangu hayaendi au hivi inakwama au napotea, ni yeye kwa nafasi yake ambayo alichopewa. Lakini unaingia unapewa zawadi, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo
Kuihukumu sawa, kuihukumu management yake amefanya kosa, kwa sababu kesho na kesho kutwa watu watashindwa kufanya naye kazi tena.
hapo ndo kwenye tatizo. Unajua wasanii wengi wana matatizo. Pale hususani msanii anapoanza kuonekana au anapofika kwenye platform fulani kujulikana, huwa mambo yanabadilika. Mwanzo anapokuja msanii anakuwa mikono nyuma. Umeona? Ajui kama mbele kuna matatizo. Umeona? Yeye anachotaka msaada ili afanikiwe. Akishafanikiwa ndo maneno sasa yanaanza. Watu hao umeona wapo wengi, sio yeye tu. Wasanii karibu wote wapo hivyo hivyo tu. Umeona, wanakuja mikono nyuma, wanasapotiwa, wanatoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Baada ya hapo sasa wakishafanikiwa, ndugu yangu utajuta. Kwa hiyo Goodluck anachokizungumza sio kitu kizuri kwenye management, kwa sababu bila hiyo management wewe usingemjua Goodluck. Bila hiyo management Goodluck asingekuwa hapo. Umeona, watu wameinvest, wametumia muda wao. Leo hii ukija ukiikataa management, ukisema management labda ina matatizo, ilikuwa 1 2 3, sio sawa, kwa sababu kuna vitu vingine, kila mwanadamu ana mapungufu. Kama kuna mapungufu unatakiwa uvumilie, ukae nao ndani, endelea. Kama umechoka endelea na mambo yako mengine, lakini usizungumze vibaya management, kwa sababu watu wametumia muda wao kukuamini wewe na kuaminisha jamii na kuweka fedha ili wewe uweze kusogea, ili wewe uweze kuonekana. Sasa leo ukija kusema kwamba eti bwana management yangu mbaya, bila management yako wewe ungeonekana. Ona? Sasa utaizungumzaje vibaya management yako? Yaani sasa na mzazi akulee, akutunze, akusomeshe, uwe mkubwa uanze kumtukana. Unaona ni sahihi hiyo? Itakuwa sio sawa. Umeona? Kwa hiyo management ni mzazi, umeona?
Baba, mama,
Ni baba, ni mama, kakulea, hujulikani, sometimes unapata shida, unasema kukaa. Umeelewa? Hujui unakula vipi? Hujui brand yako unaipandishaje? Hujui una rekodi vipi? Hujui video unashoot vipi? Watu wanawekeza muda wao, nguvu ya kuhakikisha kwamba wewe unafika na kuonekana. Lakini sasa ukianza kuizungumza vibaya management, unakuwa unakosea. Unaelewa? Management ni baba, management ni mama. Umeona? Ndio maana management sometime ukiwa unazungumza vitu kama hivyo havijibu, wananyamaza kimya tu, wajua wasanii ndo walivyo au watoto ndo walivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
wapunguze kuongea.
Wapunguze kuongea. Wasanii wanaongea sana pale tu wanapotoka kwa management zao. Wanazungumza sana, wanasahau kwamba management ndo zimewakuza, management ndo zimewaonesha wao kufika hatua fulani. Umeona, manager kapambana na wewe hapo. Sometimes unaenda kwenye unataka uende interview na hujui nguo ya kuvaa, hujui unaenda na usafiri gani, hujui inakuaje, lakini management inafanya vitu vyote hivyo, inakusimamia kwenye kila kitu. Unafika unafanya interview, watu wanakuona, watu wanasema jamaa mkali yule, anajua, unajua anajua kuimba, lakini hawajui uko behind the scene kuko vipi. Umeona, wengine wasanii wengine wanaweza kusema management mbaya, wakati wasanii hao hao ambao wanazungumza unakuta sana sana yani hata nyimbo wenyewe wanaandikiwa.
Alafu wanajua mtu analipwa kwa ajili ya kuandika nyimbo na vitu viweze kwenda. Lakini bado akitoka anakuambia management mbaya, management haifai, imenifelisha. Je, management ingekuwa imekufelisha, ungefika hapo ulipofika? Watu wangekujua, watu wangekuona. Umeona bwana? Kwa hiyo kidogo wapunguze mdomo, wanaongea sana.
Mdomo.
Mdomo mwingi. Mwisho wa siku wanashindwa kusaidiwa. Wanaonekana huyu bwana ukimsaidia huyu anaongea sana.
Okay. Sawa. Sasa hivi wewe hapo unavyojiona sasa hivi hapo, ni msanii gani unaweza fanya naye vitu? Yaani akija akiwa anamenyoka kwa style naweza nikafanya naye kazi.
Kikubwa zaidi unajua usifanye tu kazi kishikaji. Usifanye tu kazi mradi unafanya kazi kwa sababu mnajuana au vipi, hapana. Kaeni chini, andaa mikataba, pitieni kwa pamoja, mpe nafasi apitie na wewe pitia, angalia. Je, bwana mwambie kabisa bwana tunaanza una kitu au una hivi na hivi. Umeona mkataba wapa asome yeye aelewe na wewe pia usome uelewe, then hapo mnaweza kufanya kazi. Kwa sababu hata ikitokea kipiga kelele si mna mkataba. Cha msingi kuwa na mkataba. Kwa sababu hivi vitu bila mkataba ndio vinasababisha makelele mengi yanakuwa yanatokea.
Okay. Changamoto zinakuwa ni nyingi sana.
Changamoto ni nyingi kwa sababu wao wasanii ni, yani msanii siku zote ni mtu wa kujisahau. Umeona? Msanii ni kama mtoto, akishakuwa anaweza akaondoka nyumbani akaenda kujitafutia, akiona pata riziki anadharau hata waliomlea. Kwa hiyo wasanii wapo hivyo.
Sawa, wasanii nataka tumalize na haya maswali mawili ya mwisho. Imetoka list ya wasanii ambao wana mkwanja mrefu Afrika. Diamond ameshika nafasi ya pili. Do you think Diamond ni msanii kweli ambaye amedeserve kushika nafasi ya pili?
Ukizungumzia Afrika unajua kuna wasanii kibao wana hela unajua. Wengine wanaweza kuzungumza, wengine hawazungumzi. Lakini pia tunapozungumzia utajiri au fedha, nategemea unazungumzia kwenye engo gani. Je, ni mali tu au fedha ambazo ziko benki? Sasa sijajua wao wametumia vigezo gani mpaka kuweka hiyo list.
Okay. Sasa Diamond ni msanii ambaye anadeserve kuwa katika list hiyo, si ndio?
Kwa Afrika? Hapana, hapana. Hapana, hapana. Kuna watu wana hela mzee wangu. Nafasi ya pili sasa, kama nafasi ya pili Davido unampa ngapi? Wakina Asake.
Kwanza Davido wa pili, bana meneja taratibu Asake anaenda kumzidi Diamond.
Sasa wewe vitu
Asake ni kid ambaye mkataba wake ulikuwa ni mgumu sana kwa Olamide. Hela nyingi alikuwa anachukua Olamide.
sawa, lakini yeye hujasikia akizungumza kwa sababu vitu vingine unajua tunazungumza kwa sababu hatujaona. Umeelewa? Wengine hawaongei. Umeona kina Wizkid hawaongei. Kwa hiyo Diamond akiwa wa pili, Wizkid atakuwa ngapi? Umeona bwana? Kwa hiyo kuna vitu vingine bwana tunajibrand tu kama watu, kujibrand, kujifikisha sehemu fulani. Lakini ukweli unajulikana mzee.
Okay. Sawa. Kwa inajulikana. Tumalize na hili hapa. And then utuambie ukweli wako. Is it true muziki wa Tanzania nowadays umeshuka kwenye level international?
Unajua tuseme haujashuka. Kwa sababu gani kwambie kitu? Kwa sababu sasa hivi hata muziki wenyewe duniani, muziki umehamia Afrika. Wasanii wanafanya vizuri hapo Afrika. Hata wale wako mbele, aina ya muziki wanaofanya ni kama Afrika. Kwa hiyo kwa vigezo hicho, kwa kigezo hiko tu tunazungumza kwamba muziki wa Afrika hujafanyaje? Haujashuka. Kwa sababu ukiangalia hata wa Ulaya sasa hivi wanafanya collab nyingi na watu kutoka Afrika. Sasa ukiniambia muziki wa Afrika umeshuka,
Muziki wa Tanzania mimi ni kwenye level international.
ya, ukizungumza Tanzania unazungumzia Afrika kwa sababu hata kina Davido tunaona, kina Diamond tunaona wanafanya vizuri.
Diamond ni msanii pekee ambaye ameweza ku maintain status yake kimataifa. Wengine wanakuja na kuondoka. Alikiba sasa hivi kwenye level ya kimataifa yupo tena.
Hiyo ni kweli. Lakini sasa tunasema tuweze kusema sasa Tanzania, yaani unajua Tanzania ni kama mlima. Sometimes tunapanda, sometimes tunashuka. Sometimes tunapanda, yani fuata upepo. Sisi hatuna ile kusema bana sasa hivi bana kila mtu Diamond katoka, atoke Alikiba, atoke Harmonize, atoke Marioo, atoke Jay Melody, pamoja wagane nguvu waende. Hiyo sisi kwetu hakuna. Kwa hiyo sisi mtu akiwa mtu mmoja basi anataka kila kitu awe yeye tu. Kwa hiyo inakuwa kidogo ngumu kufanya muziki wetu uwe juu kila siku. Umeona? Lakini tukikuwa tunasapotiana kwa pamoja. Kwa mfano nikwambie mfano mdogo. Diamond anavotembea na Jux, anavozunguka kidogo na Jux. Sio hata Jux kidogo kasogea katika muziki. Sasa inatakiwa siwe Jux tu, wawe wengi ili waweze kusogea. Kwa hiyo ukizungumza kwa swala hilo kweli, muziki wa Tanzania yani ni kama maji, sometimes unapanda, sometimes unashuka.
Okay. Sawa, bana, mimi nakushukuru time yako manager. Nafikiri tutaendelea kupiga story kwa yale yote ambayo yanaendelea kuhusu management na wasanii kwa ujumla.
Asante sana bwana, nashukuru sana kwa nafasi hii. Najua kuna mengi sana ya kuzungumza.
Okay. Sawa bana, huyu ni meneja, mimi namfahamu. Amefanya kazi nzuri sana kuwa brand wasanii wa kina Killy na wasanii mbalimbali. So leo tumezungumzia swala la Goodluck Gozbert na namna ambavyo management inanufaisha wasanii na namna ambavyo pia wasanii wanajaribu kuchafua brand za management. So next time pia tutajaribu kuzungumza mambo tofauti tofauti. So hiki itakuwa ni kitu endelevu mimi na yeye kujadili mambo ya muziki na kuhakikisha wapi tunaweka sawa na wapi tunakosoa pale, au sio meneja?
Kweli kabisa, muda wote na saa yote fresh kabisa.
Sawa, mimi naitwa Kasimalo, behind of the camera naitwa Omali Kitemo.